Askofu mstaafu Elnaza Sendoro, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Iringa Profesa David Ngassapa, Mheshimiwa Baba Askofu Blaston Gavile, Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa, Waheshimiwa wageni wetu maalum, Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, Mheshimiwa Brigadier General John Mbungo, Mkurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania, yani TAKUKURU, Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Richard Atufigegwe Kasesera, Waheshimiwa maaskofu mlioko hapa, waheshimiwa mashehe kama wapo, na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Iringa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini mama yetu Jessica Msambatavangu, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya KKKT Dayosisi ya Iringa, waheshimiwa wakuu wa majimbo ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Iringa, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, waheshimiwa wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wanafunzi mliohitimu na wanafunzi mnaendelea na masomo, wageni waalikwa, mabibi na bwana, Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu wa kutunuku nishani za heshima kwa watu ambao wametoa michango mbalimbali katika taifa letu na kwa Chuo Kikuu cha Iringa. Leo tunayo furaha isiyo kifani kutunuku tena nishani inaitwa nishani ya Mlima Kilimanjaro, yani University of Iringa Mount Kilimanjaro Award. Nishani hii hutolewa kwa viongozi wa juu serikalini waliotoa michango ya kutukuka kwa chuo au tasnia ya elimu kwa ujumla. Mpaka sasa nishani hii imeshatolewa kwa watu wawili tu, yaani marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa na Mama Anna Mkapa, iliyotolewa mwaka jana wakati wa mahafali ya 22. Mwaka huu tumepata heshima kubwa sana ya kutunuku nishani hizi kwa watu wawili wenye CV ya kutukuka ndani ya taifa letu: Jenerali Salvatore Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na Brigadier Jenerali John Julius Mbungo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Umeonyesha kwa vitendo kuwa jeshi la ulinzi ni jeshi la wananchi na kuwa liko tayari kutoa huduma isiyokuwa na mipaka kati ya taasisi za serikali na taasisi za kidini. Mungu akubariki sana. Pamoja na ushupavu wako wa kijeshi, una moyo wa huruma na upendo wa kweli. Umeona mwenyewe ulipofika hapa kwamba tuna wanafunzi wengi kutoka jeshini na kutoka jeshi la polisi pia. Na sisi kwa kweli tunashukuru serikali kwamba imethamini mchango wa chuo hiki. Ndio maana tunaletewa wanafunzi na wengi wamekwenda kufanya kazi nzuri mara baada ya kutimiza na kumaliza masomo yao hapa. Chuo Kikuu cha Iringa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa tunaamini kwamba umahiri na ushujaa wako utakuwa nguzo muhimu katika kuendelea kuimarisha mahusiano kati ya jeshi na wananchi. Kama tunavyoona sasa, jeshi liko karibu na wananchi. Kwa heshima na unyenyekevu mwingi, tunaomba upokee nishani tunayokupa iliyoko katika mfumo wa kioo ambao unaonyesha upendo, umoja, amani na mshikamano kati ya jeshi na Chuo Kikuu cha Iringa. Ndugu mkuu wa chuo, wakati huu kiongozi wetu shupavu General Venance Salvatore Mabeyo.
Brass Band tunamsindikiza.
Jenerali Mbungo, tunakushukuru mno kwa kuleta Mbungo Iringa kung'ata wala rushwa. Ulituma Mbungo wawili shupavu ambao waling'ata barabara wala rushwa, na Iringa wakatambua TAKUKURU haina huruma kung'ata wala rushwa popote walipo, wawe kwenye taasisi za serikali au za kidini. TAKUKURU haina mipaka, inang'ata popote. John Julius Mbungo. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mtambulishe kwako Dr. Ayubu Rioba, TBC. Chuo Kikuu kimepata heshima ya kipekee kwa mkurugenzi wa TBC kuwa nasi leo. Chuo Kikuu cha Iringa kinatambua na kuthamini mchango mkubwa na jitihada kubwa inayofanywa na uongozi wa Shirika la Utangazaji Tanzania, yani TBC, hasa katika kuwapokea, kuwalea na kuwakuza wahitimu wa tasnia ya habari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Dr. Ayubu Rioba, umekuwa nuru kwa tasnia ya habari na kuweka tumaini jema kwa wahitimu wetu ambao tunajivunia. Tunakushukuru sana. Kusudi la kupa nishani hii ni lile neno linalosema katika Biblia, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mwisho wa kunukuu. Katika Luka 10 mstari wa 2. Katika dunia ya ushindani, hasa katika soko la ajira, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC alikufunga mikono yake wala alikufunga milango, lakini wakati wote lilikunjua mikono yake na kuwapokea wahitimu wetu katika tasnia ya habari. Ikumbuke kwamba mwaka 2013 wakati idara ya uandishi wa habari ikiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, yani Media Day, Mheshimiwa Asa Mwambene aliyekuwa msemaji wa serikali na mkurugenzi wa habari na maelezo, ambaye pia ni mhitimu wa tasnia ya habari katika Chuo Kikuu cha Iringa, wakati huo kijulikana kama Tumaini University Iringa College, alikuja kama mgeni rasmi, na hakika kwa kushuhudia umahiri mkubwa wa wanafunzi wetu, kwa kuona kazi za kiuandishi walizokuwa wakifanya, naye alivutiwa sana. Hatutosahau zawadi kubwa aliyoitoa Mheshimiwa Mwambene wakati huo kwa kusaidia wanafunzi wetu wawili kupokelewa na hatimaye kupewa ajira TBC, ambao ni Erasto Mafuru na Oscar Urasa. Tangu hapo wafuatao ni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Cha Iringa, idara ya uandishi wa habari, ambao ni watumishi katika shirika la utangazaji la taifa, yani TBC: Anna Masoke, Oscar Urasa, Erasto Mafuru, David Charles, Henry Mbilinyi, Halid Nziva na Ezekiel Simbeye. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunakuomba upokee alama ya shukrani zetu kwa mfumo wa kioo unaoonyesha upendo, umoja na mshikamano kwa mchango wako wa kuajiri na kuwalea na kuwakuza wahitimu wetu.
Hongera sana. Mungu akubariki.